Naam, habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Amare Media. Naam, karibu katika Soka ni Pesa na karibu katika soka la Afrika siku hii ya leo tutakapozungumzia habari kuihusu Simba Sports Club ya nchini Tanzania. Simba inakwenda kuvuna mihela kwenye Super League baada ya kufanya vizuri Simba kwenye michuano ya kimataifa kwa misimu ya hivi karibuni, kumewafanya kuwa kwenye nafasi nzuri ya kuvuna mamilioni ya shirikisho la soka barani Afrika CAF katika michuano mipya itakayoanzishwa hivi karibuni ya Super League. CAF itafanya uzinduzi wa michuano ya Super League Agosti 2023 ambayo itakuwa na zawadi ya hadi dola milioni 100 ambazo ni zaidi ya bilioni 233 za Kitanzania. Rais wa CAF Patrice Motsepe alifichua juu ya uwezo wa michuano hiyo Jumapili kufuatia kikao cha kamati ya utendaji nchini Morocco ambapo masuala kadhaa yalijadiliwa ikiwa ni pamoja na kurejea fainali ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho kwa mikondo miwili. Ligi hiyo ilisisitizwa na rais wa FIFA Gianni Infantino alipotembelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ajili ya sherehe za kuadhimisha miaka 80 kwa wababe wa Lubumbashi TP Mazembe mnamo Novemba 2019. Ingawa muundo wake bado haujafichuliwa na jinsi washiriki watakavyochaguliwa, CAF ilifichua kwamba pande zinazoshiriki zitahitaji kuwa na akademi na timu ya wanawake. Inaonekana kama ng'ombe wa pesa kwa CAF, haswa kutokana na mvuto wa klabu kubwa kama vile miamba ya Misri Al Ahly na Zamalek, Wydad ya Morocco na Raja Casablanca, Esperance ya Tunisia, TP Mazembe na Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini, Kaizer Chiefs pamoja na Orlando Pirates. Simba inaweza kuwa kwenye kundi hilo kutokana na kutinga kwao mara tatu katika hatua za robo fainali ya michuano ya kimataifa, shirikisho na ligi ya mabingwa ndani ya misimu ya hivi karibuni. Japo wapo wenye ambao wanaipa hata Yanga nafasi kutokana na sababu za kibiashara. CAF inahisi inaweza kuzalisha zaidi ya dola milioni 200 kwa udhamini, huku nusu ya fedha hizo zikielekezwa kwenye michuano hiyo, huku zingine zikielekea katika maendeleo ya miundombinu na kukuza soka la Afrika. Wakati huo huo, Motsepe alijiondolea lawama kufuatia mzozo uliotokana na Morocco kuandaa fainali ya ligi ya mabingwa mwaka huu ambapo timu ya nyumbani Wydad iliifunga Al Ahly 2-0 katika mchezo ambao miamba hiyo ya Misri ilitishia kususia kutokana na uchaguzi wa uwanja. Hili halitatokea tena, ni kitu ambacho nilirithi, ni kitu ambacho sikuweza kubadilisha. Uamuzi ulichukuliwa mbele yangu, tutakuwa na fainali ya mikondo miwili tena, alisema Motsepe, huku akithibitisha kurejea katika mfumo wa fainali ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho kwa mikondo miwili. Nini maoni yako kuhusiana na shindano au mashindano haya? Unadhani yatainua soka la Afrika hasa kwa wakati huu ambao ligi nyingi kisha sehemu yanapohitajika na yanaweza kufanyiwa kazi? Karibu Amare Media, karibu wakati mwingine, tunakuomba like na kusubscribe. Asante.